Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Beatus Kinyaiya, OFM Cap, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi, wapendwa sana Baba Vika watawa, madekano wenzangu, maparoko wote, mapadri mlioko hapa, watawa kike na kiume, viongozi wa halmashauri ya walei jimbo na viongozi wengine wote wa vyama vya kitume wakiwemo wa UWAKA ngazi zote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii bila kupoteza muda kumwalika kiongozi wa dekania yetu ya Mtakatifu Petro Mtume kwa upande wa UWAKA, mwenyekiti, awasilishe taarifa ya makusanyo ya kile walichopangiwa kama dekania. Karibu sana mwenyekiti.
Kabla mwenyekiti wa dekania hajatoa ripoti, mwongozo. Mababa dekano mnapokuja hapa, si mwalike tu mhusika atoe ripoti ili tuendane na muda. Itifaki na kuwa imezingatiwa.
Wanaume wa Katoliki. Basi dekania ya Mtakatifu Petro Mtume ilipangiwa kutoa shilingi milioni 18 na laki 5. Tunamshukuru Mungu tumetoa milioni 19 laki 8 39. Naomba kuwasilisha.
Dekania ya Agustino wajipange.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu na Baba Askofu Msaidizi na wapendwa wote, tumsifu Yesu Kristo. Nimwalike mwenyekiti wa dekania ya Paulo wa Msalaba aweze kujongea haraka hapa ili aweze kutoa taarifa.
Wakati mwenyekiti wa dekania ya Paulo Msalaba anakuja, Agustino mjipange, karibu. Agustino mjipange.
Tumsifu Yesu Kristo. Dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mhashamu Baba Askofu, tunaomba tutoe taarifa yetu kama ifuatavyo. Tulipangiwa mwaka huu tuchangie milioni 24, lakini tumeweza kuchangia milioni 21,905,000. Pengo la milioni 2,595,000 ipo kwenye uwezo wetu na Baba Dekano tutalimaliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Wakati dekania Agustino inatoa ripoti, dekania Mtakatifu Yohane Mbatizaji ijiandae na Mtakatifu Paulo Mtume ijiandae.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Michael Kinyaiya, askofu wetu msaidizi Mhashamu Baba Wilbrod Henry Kibozi, wapendwa wote mliopo, itifaki ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Na sasa nimwalike mwenyekiti wa dekania ya Mtakatifu Agustino wa Hippo kwa ripoti. Karibu.
Kati.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, dekania ya Mtakatifu Agustino wa Hippo ilipangiwa kutoa shilingi milioni 10 na tumetoa milioni 10 na 1,000.
Asante sana. Dekania ya Yohane Mbatizaji. Wakati huo dekania ya Paulo Mtume wajiandae. Twende kwa spidi kidogo, karibu. Mwenyekiti wa dekania Yohane Mbatizaji, Paulo Mtume mjipange.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, dekania Yohane Mbatizaji ilitakiwa ichangie kiasi cha shilingi milioni 2 na laki 5, lakini imeweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 2,280,000.
Zingine
tutaziwasilisha baba.
Asante sana dekano wa dekania Mtakatifu Paulo Mtume. Wakati huo.
Mtakatifu Yosefu ajipange. Twende kwa spidi.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimwalike mlengwa kwa ajili ya kutoa taarifa.
Yosefu mfanye kazi, tusikae mbali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Dekania ya Paulo Mtume ilipangiwa kukusanya 4,100,000. Hadi sasa hivi imekusanya kiasi cha 2,650,000 na 8,000 na shilingi 50. Naomba kuwakilisha.
Zingine zinakuja lini?
Tunajichanga, tutamalizia. Baba Askofu, naomba kuwakilisha.
Asante sana. Yosefu mfanyakazi, moyo mtakatifu, moyo mtakatifu Yesu ajiandae.
Kristo. Na mwalika mwenyekiti na viongozi wa dekania ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi kwa ripoti. Karibu baba.
Karibu mwenyekiti, moyo mtakatifu wa Yesu ajiandae.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, dekania ya Yosefu Mfanyakazi ilipangiwa shilingi 11,100,000 na tumeweza kukusanya shilingi 9,705,000, bado shilingi 1,395,000 ambazo tutaziwakilisha. Kristo.
Lini? Moyo Mtakatifu wa Yesu, Francisco mjiandae. Dekania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Francisco wa Asizi mjiandae, na Bikira Maria wa Ludi mjiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kiongozi aje kuwasilisha.
Kristo. Wanaume wa Katoliki, dekania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ilipangiwa kuchangia 1,500,000, lakini hadi sasa imepatikana 1,040,000, 1,470,000, bado 30,000 tutawasilisha.
Asante sana. Dekania ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, dekania Bikira Maria wa Ludi wajiandae. Na tukumbuke ndugu zangu, ahadi hizi tunazozitoa kwa Baba Askofu Mkuu na Baba Askofu Msaidizi tuzitekeleze kwa wakati ili ile kazi iweze kuendelea. Kinyume cha hapo tutamfanya ashindwe kuendeleza ule ujenzi. Dekania Mtakatifu Francisco Asizi, karibu mwenyekiti. Bikira Maria wa Ludi wajiandae. Bikira Maria wa Fatima watafunga zoezi hili.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Msaidizi, mapadre wote, watawa wote wa kiume na wa kike, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Dekania yetu tulikuwa tumepangiwa shilingi 3,300,000, lakini mpaka sasa tunayo michango ya parokia mbili tu, ambayo ni parokia ya Kongwa na parokia ya Mlali. Parokia nyingine zote tunajaribu kuwasiliana nazo, wanadai wako njiani wanakuja. Sasa watafika saa ngapi? Basi tutajua hapo baadaye. Kwa sasa kwa parokia hizi mbili tumechanga shilingi 690,000, tunadaiwa shilingi 2,610,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Dekania Bikira Maria wa Ludi, wakati wa Bikira Maria wa Fatima wajiandae.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu Msaidizi na waamini wote Kristo, basi penda kumkaribisha katibu dekania ya Bikira Maria wa Ludi kwa taarifa.
Kristo. Dekania ya Bikira Maria wa Ludi tulipangiwa shilingi 3,400,000. Tumewasilisha shilingi 3,703,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana.
Asante sana. Basi tumkaribishe mwenyekiti wa dekania Bikira Maria wa Fatima. Hao ndo wanafunga zoezi hili, na tutamwambia Baba Askofu Mkuu mpaka hapa tulipo tunamkabidhi kiasi gani na tunadaiwa kiasi gani ili kazi ile iweze kuendelea. Dekania ya Bikira Maria wa Fatima. Asante. Pwapwa. Baba Askofu, kwa unyenyekevu mkubwa, wanaume wa Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma ulitupa jukumu la kukuwezesha kwa mwaka huu, kukuwezesha kwa kiasi cha milioni 81 500,000, lakini mpaka dakika hii tunamshukuru Mungu tumeweza kukukabidhi milioni 63,724,550. Makofi na vigelegele kwa Mungu. Na tunaamini kabla ya Pentekoste nguvu hii tutakuwa kila dekania ambayo inawiwa, naamini tutakuwa tumekamilisha ili kazi iweze kusonga mbele. Kabla ya Jumapili ya Pentekoste tuweke malengo. Tukiweka malengo Mungu anabariki malengo yetu. Asante sana. Tunaendelea na ibada. Kwaya, tuimbe wimbo unaofaa.